Iko Nini. So jana kuna vile Sakaja alikuwa ameenda Milele FM morning show, alikuwa na Wilbroda na Luchivia, na akaamua kumuuliza juu ya the protests za early this year and the fact that he was accused of organizing the goons, especially for the June 17th protests. Wacha tusikie vile alijitetea.
Umeona mavijana wanatoka na mapanga, wanashtukia tu from nowhere, unaona wameingia CBD, wanaibia watu, wakishapora wanakimbia. Walianza Saturday moja, wakamaliza, wakaanza kuja sasa every Sunday, wakaanza kuja weekdays mpaka hata jioni kama mwendo wa saa 1 unapata kwa street watu wanaibiwa.
Luchivia, hujauliza hiyo swali vizuri.
Yes.
So one thing utanotice ni ukitaka kujua mtu anataka kudanganya ni mtu anajishikilia hivi. I know I'm not a body la whatever expert, but that this should be a question that disgusts you. Najua the fact unacheki yuko very calm hapa kana swing kwa kiti shows you how comfortable he was. And another thing about this question, you can see Luchivia was trying to be politically correct. Hakuwa anataka kugo at it like Iko Nini, and that's what Wilbroda aliend up akifanya.
The story was ya kwamba ni Sakaja ndiye aliorganize wale magoons wakakuja town. Do you remember that story?
Wakati wa maandamano.
Wakati wa maandamano walisema ya
Ndio.
Hiyo ni fake.
kwamba Sakaja wewe ndio uliorganize mpaka magoons wakakuja, na hao ndio magoons ambao wamebaki mpaka saa hii, saa zingine bado wanapora watu.
Hao walisema ni uongo.
Mm.
To what interest would I do that? Itanisaidia aje?
To what interest would I do that? And that's the interesting question. To what interest would you do that? The interest is on June 12th, kulikuwa na protest in Nairobi. And on the protest in Nairobi, what happened? The whole city came to a standstill and people were protesting the death of Albert Ojwang. Then ikakuwa that there's going to be another protest on the 17th. And don't forget, there was still another protest ya happen on the 25th that was coming. So vile umse alisikia kutakuwa na protest on the 17th, what did he do? Of course, nini hii politics ya Kenya inakuwaga about populism. It's never about coming up with solutions. So kuna mse anajiita Matakwei akabaki amedea Sakaja akimwambia ana need ku organize the youth ama na the police. Najua the youth in this case inamaanisha goons na makarao.
Sisi hatukatai kijana aliuliwa, lakini huyo Ojwang aliuliwa ndio gari ya mtu ichomwe? Ojwang aliuliwa ndio Nairobi iangamizwe? Sakaja, umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana.
Acheki, panga vijana na polisi, ule atakuja ku nini polisi, yani tutamenyana. Alafu what ended up happening now on the 17th, vile wasee walienda kuprotest, of course these goons are not like the brightest bulbs in the room. So hapa ndio utasikia Sakaja akijitetea ati there is no way angeorganize protests na saa hiyo kuna raya zinatembea zikisema ni yeye ameorganize. Najua it's a very reasonable argument if you don't know who you're dealing with, but some of us know who we are dealing with, and we know that hapa Kenya tunadealingi na like very first of all, like the average Kenyan hajuagi what politicians are supposed to do for them. The average Kenyan thinks that politicians are somehow gods, and with that in mind, now wacha tusikize vile Sakaja alibaki amejitetea. Utasikia akibring up hiyo story ya Igwe.
To what interest would I do that? Itanisaidia aje?
Si wewe?
Itanisaidia aje? I would never do that. Kitu ikifanyika uliza who benefits from it.
Ndio.
Nani ako na motive ya kuifanya itamsaidia kisiasa.
Yes.
Kufanya hivyo na kuja, I've been in leadership for a long time. Yeah? Nimekuwa MP, nimekuwa senator, nimekuwa governor. I would never do something to hurt my people. Lakini angalia yule ata benefit ni yule ambaye ni mpinzani wako.
Ndio.
Okay, it's a good argument. Ule ata benefit ni yule mpinzani wako, but let's also go back to the time ilikuwa ni Sakaja panga vijana na polisi. That statement of polisi, that was the incriminating evidence. Najua panga vijana na polisi. Alafu on top of that, as I keep saying, not the brightest bulbs in the room. So we've been told panga vijana na polisi. Innocent protesters were being whooped for walking around with no weapon, just a bottle of water. But there were these people walking around with batons ama marungu. Nilikuwa naziita rungu za Sakaja, kama unakumbuka hiyo time nikianalyze story yote, and they were not being arrested. And on top of that, they were busy saying Igwe Sakaja, Igwe, and then you want to claim that someone else paid them. Let's be serious. But utachekile trick alitry kucheza na hapa, Alitry kutekwa say back to siku za ODM, kwa siku za ODM ushacheki game Seka Sonko akiconfess that they used to pay watu wanaovalisha tisho za ODM, then ask them to go cause chaos. So this guy also confirms the same thing. Don't forget he used to be the TNA chairman. But wacha tuendelee tu na Sakaja bado.
So sometimes mtu anaweza tumana. Unajua zamani hata tulikuwa tunapatia watu, mtu anapatiwa t-shirt ya ODM, ndio upige kelele useme wewe ni ODM.
Machiki hapo tulikuwa tuna, alafu akajicorrect akakumbuka like, damn, I'm not supposed to say that right now, it's ODM saving my ass, so I need to correct myself. So alibaki amesema hiyo back in the days tulikuwa tuna. Yes. So wacha tuendelee.
Unajua zamani hata tulikuwa tunapatia watu, mtu anapatiwa t-shirt ya ODM, ndio upige kelele useme wewe ni ODM, na ni watu wa PNU wanafanya hivyo and vice versa. It is a criminal thing. Juzi tumekuwa kwa jukwaa la usalama. They told us they had arrested 400 criminals must be arrested, not to be shielded politically.
Ndio.
So ukiona ati watu wamekuja kama hao goons, alafu baada ya hiyo watu wapite city waseme mbwekse Sakaja tuko nayo, can't you see it is a PR thing somebody is doing?
No, it's foolish thugs. Foolish to not know that a better city works for all of us. They were stupid, and that's why they went to your office saying Sakaja Igwe. And when I analyzed it, this story kitambo kabisa, I said the same, that you hired such stupid thugs that they don't even know how to hide, because as soon as you give them the 200 shillings, they don't care. Do I understand the desperation of why people end up being whatever? Yes, take the money, don't do the crime. Just take the money. What will Sakaja do to you? Nothing. Just not hire you for the next time when he's hiring goons. And being a goon is also dangerous. Yeah. So wacha tucheki hizi raya. Zilikuwa zimelipwa. Hii ni on the 17th. Kumbuka 12th, the city came to a standstill because of Albert Ojwang. Then I think around that Sunday before 17th, hiyo Sunday sasa ndio Matakwei akamwambia organize vijana na polisi, and then this happened.
Igwe! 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 Igwe!
Yeah, so nakumbuka Igwe, Igwe, Igwe. So kwa raya kama sisi, if you are some random person in Nairobi, ukisikia Igwe, it means nothing. That specific statement means nothing. But then tunajua, as I told you, these are some foolish goons. So at some point, of course, they'll tell you who's paying them, because they feel like if we don't say the person who's paying us, we are not going to get paid. So how did this continue?
Siku zote, siku zote. Igwe! Gavana Igwe! Sakaja! Tumelinda jiji na tuwaogopi, wakuje sasa, wakuje, wakuje sasa.
So yeah, umesikia, hatuogopi wakuje sasa. Wakuje. But sasa Sakaja na try kuchukua sisi ni mama mahaga kabisa. Hatujui like what we are talking about. And one of the people that we used to see around na Sakaja alikuwa na a similar rungu, and with a similar rungu saying that yeye ni the head of Gunzi. And as the head of Gunzi, what was he saying? He was saying he does not want any protests. Huyu ni mse tushamwonaga na Sakaja. Who are we talking about?
Ati mnapanga? Ati mnapanga? Hey, komanda wa ugunzi, niko hapa. Ati mnapanga? Mkipanga tunapangua. Mkipanga maandamano tunapangua. Serikali ni ya William Samoei Arap Ruto, Kipchirchir Omondi Otieno Onyango yo. Hapana leta machezo. Hapana leta. Tuko na baba Raila Amolo Odinga akisema right ni right, left ni left.
Israel ni bambaga sana. Because as you the bigger picture, they always see up to here, which sometimes I understand seeing up to here because we are desperate. But sasa utakuwa like, Buda jo, Swale Sonko has nothing to do with Sakaja. Umse ujuana na Sakaja on a personal level. Nacheki, alafu umecheki hiyo kitu amebeba. That gunzi rungu. Alikuwa amebeba that gunzi rungu. Now, it's even funny that I remember the first time niliwatch video, niko like, yani hawa watu wanatembea na hizi rungu hivi. So nikakaa kufind out hizi gunzi rungu hata hazikubaiwa. Ni hizi zilautumia kusweep Nairobi nazo. Hiyo siku aliamua tunasafisha raya na hizi rungu. So wacha tu check. Hii may happen majuzi. This is not now. This is after this whole scandal when Sakaja distanced himself from hawa magunzi. Wacha tumcheki nao.
Gavana. Nimeokoka.
Nakwambia amesema ameokoka.
Gavana, sasa nimeokoka.
Amepokea Yesu.
Sasa kuna mambo ya sana bana, sana gavana. Wewe ni mtu wangu, unajua jina yangu. Hawa wanajua Swale. Wewe unajua Matthew. Wow,
Mnacheki hizo broom. Hizo broom zinakaa zile rungu za Igwe. Sakaja Igwe.
Super gavana, tutafanya kazi bosi. God bless. Nashukuru baba. Asante sana mdosi.
Pamoja.
Lazima iwaka. Lazima.
Mpatie kifagio yake.
Mpatie
Acheki, mpatie kifagio yake. Na hiyo kifagio unaona vile inakaa. Inakaa zile weapons of mass destruction. So I say it's a very interesting thing for them to yani for Sakaja to now come out and be like, oh, it wasn't me, it wasn't me. Alafu ikikam to us, say, like specifically ikam to Swale, because akina Swale ndio alimuuza. Because even when they used to organize these things, they'd go next to State House and start making these statements. And I can dare you, and I can double dare you, kama unaishi hapa Nairobi, chukua hiyo rungu inakaa ni kama ya kusweep, uende utry kushoot video karibu na that governor's office and see if it's not been approved beforehand what's going to happen to you. So hizi raya ziko zinaendaga zina shoot video hapo karibu na hapo, cause unajua ziko zinajua ziko protected, ziko yeah, usikuja CBD, usikuja CBD, hiyo maandamano mnataka kuleta, msikuja CBD.
Wenye tunawaambia daily bana, hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Tushakuja na tuna patrol. Komanda amepatana na the chairman wa Gunzi mwenyewe.
Nawaambia hivi, nyinyi majenzi, hii nyumba mtaguza tena venye muliguza.
Jaribu mchezo. Wewe. Na tunasema hivi, hao wenye wanalipana tutapatana head on head. Lipa, lakini mtajua.
Nyinyi mmesoma mpate kazi, sisi tumesoma ili tujitegemee. Hamwezi pata kazi tu hivyo hivyo.
Nasikia sisi tumesoma ili tujitegemee, hatuwezi pata kazi hivyo hivyo. Sasa umesema tuwezi pata kazi hivyo hivyo, lakini sasa Sakaja amesema hajui nyinyi. Sasa tuseme nini? Sakaja amesema hajui nyinyi. So Sakaja sasa ameenda kule kwa Lochevia na Wilbroda anasema hajui nyinyi. So wacha tusikize msee. So machiki vile alikuwa anajitetea, iko like hakuna vile anaweza organize wasee, then wasee waende tao wabaki wamesema that wametumwa na yeye. And that would make sense if we were dealing with very bright criminals. But as I keep saying, the average goon is stupid. And why is he stupid? Because the average goon can't understand that a better city works for all of us. When there is no crime in Nairobi, it works for all of us. Because these goons, they are safe when they wakiwa bunch. When if it's just one goon, it becomes a problem. Nakumbuka kuna ule goon alikuwa ameonekana akitoka hivi. I remember tukicheka cheka juu story kwa the weekend update. Ila yeye imevaa, I think ngepa ya yellow. Ikakuwa pictured ikihepesha mtu. Alafu ikakuwa cornered. Ikanyang'anywa ile rungu, ikaanza kutandikwa na hiyo rungu. Nakumbuka hiyo time. Alafu the funny thing is these goons used to walk around with the police. And who else has access to the police? Yeah? Has to be the governor. You can't walk away from this. But wacha tusikie vile Sakaja alikuwa anajitetea bado.
Ningekuwa mimi nimeleta watu, ningetaka wajulikane na watu wangu. Ningewaambia wapite City Hall. Ningewaambia wa identify na mimi.
Na wachant jina yako.
Na wachant jina yangu.
Ndio.
But if I'm open and I say, endeni mseme Francis Mbwekse ndo yeye kila kitu, it's, I mean, it's a stupid game. It's a stupid game.
I think hapa anaweza tetea Sakaja. Did Sakaja ask these guys to go around Tao saying Sakaja Igwe, Sakaja Igwe? No. I think this is a crime that happened and the media happened to be there. So the media was able to capture this specific moment here, Sakaja Igwe. Alafu on top of that, the goons, because they are not bright, had earlier posted themselves in front of City Hall wakido their bullshit. So yeah, mnaweza kuwa zile za utahaya, yeah, but unahaya, kuna, unajua siku hizi pia we live in a time where people are so just na internet and showing people whatever they are doing. So people will always post, like criminals post stuff. Ndio mara ngapi tumechekia watu huyu wako anaenda kwa internet anatishia watu na kitu, alafu then they are arrested. We've seen that happen. Kumbuka hata wajuzi wale watu wa Mawalalo wale walikuwa na kick flag and what if they kicked the flag and nothing was recorded, haikuwa inaenda ku happen, but people have to see, people have to see. And that's why hizi raya zilikuwa Sakaja Igwe, Igwe.
Sasa una address aje tatizo la usalama especially?
First, security is a national function. Eh?
Ndio.
Mimi sina polisi. Yeah? But we are working closely with the police. Tumeshikana nao. Some of it we help by managing kama ni hawkers, where they operate from what time. Siku hizi hata ukiona tukimbizani nao vile ilikuwa. Zamani watu walikuwa wanaenda wanadungwa mavisu, sijui pliers. Now they know where to operate at what time. Yeah? Na saizi siku hizi by the way unaweza tembea town much better than before. Street lighting is our work. Tukaambia wa polisi tusaidie na anti-vandalism unit. IG akanipatia 20 officers na magari. Because shida kubwa tumeka mataa, mtu anakuja naiba zile nyaya kwa sababu ya copper to sell it. In fact, in some areas imebidi sasa tufanye in 20 meter blocks. Unafanya
So history ya the nini inaitwa security being a national thing. Yes, it is. But the governor can collaborate with the national government. The same thing musemaga juu ya Kisumu. Like kesho nitakuwa Kisumu and baadaye nitaenda funeral ya Budazak. Alafu nikirudi from Kisumu, one of the things that I'm going to do is I won't walk around at night in Kisumu. So itatoka huko straight niende kwa hoteli. Alafu nitulie tu kwa hoteli, hata nikisikia njaa kufia tu hapo kwa hoteli. Why? Because Kisumu is full of insecurity. And the reason why it's full of insecurity is because the governor there has not said enough is enough. The same thing I'll say about this guy. Hajasema enough is enough. So yes, we can argue and be like, oh, this is a national government function, and this is a word, this is a word, but no. But still also, if you could get the goons to, but still, if you could get the police to protect goons, I think you should be able to get the police to protect like the average citizen. Yes, because when the goons were there terrorizing us, the police were just there, unajua, looking at us like hatujui kile tunafanya. So, and the police were there terrorizing us with the goons. So that right now it means that the police know the goons, and the police know the thugs, and the police know how the thugs operate. And on top of that, if the thugs have grown an extra head, because I think tulikuwa na Robo hapa, and one of the things nakumbuka Robo alisema ni kile Sakaja ajui ni as soon as you unleash these goons into the city, they are never going to go back. Yes, they are going to see there's a way to survive. And every time ujiteteaga that hajui juu ya history ya goons, I always remember like there was a Citizen reporter, and the Citizen reporter alicapture magoons. I think ilikuwa ni Moses Kinyanjui. Yes, Moses Kinyanjui alicapture magoons wakitembea hand in hand na the police. So if the police could protect these goons, the police should be able to protect us. Yes, if you can, alafu pia, if I used to look at the national government, if you can be able to unleash thousands and thousands of police into the city because of protest, you should also be able to unleash thousands and thousands of police into the city for safety. It needs to reach a level where the city is so safe that even one day when the police disappear, the city remains safe. Why? Because nyani waga zina learn from pattern. So if you go like 6 months without a phone being snatched, it's going to take a very long time before someone snatches a phone. So the police can be doing now periodic, najua, times, like periodic operations za kushika wasee, then wanatulia. Before you know it, hakuna any crime in the city. So wacha to go back, just in case you're the sort of person uko like, mwafu anaonea Sakaja, Sakaja was not involved in this thing. Kumbuka akiambiwa Sakaja panga vijana na polisi, that was hiyo Sunday. And then what happened on the 17th? Wacha tuone.
So it's running battles already in the CBD. It's 12 p.m. right now. We're outside Jeevanjee Gardens, close to Central Police Station. And behind us, we see young men with clubs. We have not yet ascertained who they are, but they are with police officers. You can see the anti-riot officers just with us. And Norman Igan.
Acheki, you can see young men and they are walking around with the police. So who could have made these young men walk around with the police? Like, tukue serious, Joe. Yeah. So Sakaja, it was good, but one thing I have to say ni a big shout out to Milele FM and Luchivia, Joe. Next time, Joe, don't be mischievous, Luchivia. Just ask the question, man. Like, these people, we have to ask them these things. The more we censor ourselves and the more we ask them these things like they didn't actually do them, the more nothing changes. The minute they learn that they can't go around committing crimes and then sisi tunabaki tumewa protect, through sijui kuwaita mheshimiwa na kuwa salute and all that nonsense. They'll continue doing these things, and insecurity affects us. Najua insecurity affects us, and this is something that we have to fight. So
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user, baki umetafuta ile button imeandikwa "Get USD $20", ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
But a big shout out, vile nimesema, nilifurahia sana kucheki hiyo swali and hopefully kuna msee aliniambia unaweza taka Sakaja kwa show. Hopefully, yeah, hopefully atatokea, 'cause hiyo time tutabonga juu hizi ma headlines. Nakumbuka ile headline ya ilikuwa ni ya The Standard after history yote ishalipuka. The Standard on June 22nd walikuwa na "Rogue but Free", nacheki. So "Rogue but Free" ilikuwa juu yake. Alafu of course some of the headlines ilikuwa ya kwa Daily Nation. This was on June 19th. This was 2 days after the goons patrolled. Kulikuwa na "How chaos was planned in city", sindio? Alafu kulikuwa na the Gaucho alikuwa hapo, ira inaitwa Matakwei, wote walikuwa hapo, na ilikuwa ni "Plans to disrupt Tuesday's protest in Nairobi started as early as last Thursday, with fresh details of the recruitment and facilitation of goons to take on the mostly youthful and peaceful demonstrators are emerging. The criminals' unholy alliance with anti-riot officers in their reign of terror on the streets was also a clear manifestation of blessings from above." So that was the Daily Nation, and this is the reason why umse alitry kugag the Daily Nation. Alafu on the specific day pia, yo June 19th, what did the Standard have? The Standard walikuwa na "Thug Bosses". Ikakuwa "When police marched side by side with rungu wielding goons on Nairobi streets who are coming from Governor Sakaja's City Hall office." Hey, that's another evidence tumesahau. Hizi raya zilitoka na hizi rungu huko ndani. Vile nilikuwa nasema, hizo rungu, like hicho kipart cha mbao, it's the part that they used to sweep. So ile part inatumika kusweep. Alafu ikakuwa some wearing county t-shirts, the line between law enforcer and lawbreaker blurred to nothing. The so-called crackdown on protest morphed into a coordinated rampage, looting, assault and destruction of yani ran unchecked. Innocent wananchi bore the brunt as thugs beat them and vandalized property, all while Sakaja clung to his hollow protect businesses mantra. IG Kanja remains conspicuously silent, failing to condemn officers who protected the goons. So this happened, and then what happened? Tukazusha magoons, goons, goons, alafu tukabaki tumesahau. But some of us have to keep saying this thing. Najua we have to keep saying this thing, yes, because pia another headline ilikuwa on the Standard on the 17th after all this had happened, ilikuwa ni "Suspected goons attack protesters demanding justice for Albert Ojwang in Nairobi CBD. Snatch phones, handbags and other valuables. Our businesses close over fears of looting." So this was the day that also one of the goons, kuna goon alikuwa na chapo akasema nani amewalipa Sakaja. Kulikuwa na huyo goon. Alafu pia apart from that, other information that was there, I think nilisikiaga nani akisema, but the information that was there was that the goons had been told to hurt women so that they can be public outrage against the protests. So yes, we might act like we've forgotten, but we didn't forget. Yeah. So hiyo ndio kitu ilibaki imehappen and vile nimesema. So tukitoka hapo, kuna hii headline ilibaki nimecheki and apparently headline ilikuwa imetoka from Kanu. If one thing has been happening lately is lately tumekuwa tukicheki watu wanaitwa nini, tumekuwa tukicheki The Standard. The Standard wamekuwa wakiput the government on very, like, a lot of pressure.
So there's this letter that was going round that did not make any sense to me, and allegedly this letter was from the Standard. So yani it was from the KANU, and KANU walikuwa wana nini, walikuwa na patia na message yao ya like what they've decided to do, and that's work with the president. And so what did the letter say, and why was the letter confusing? Unachiketa najiconfuse. Ilikuwa ni statement by Honorable Gideon Moi to Standard Group Media, stand down. Cheki. Alafu ikabaki imeendelea. In recent months, I have openly urged Standard Group Media to hold the government accountable and to speak boldly in defense of the public interest. That call was made in the spirit of a vibrant democracy and an active opposition. However, the political landscape has evolved. With a new understanding between KANU and UDA, we are entering a season of cooperation aimed at uniting the country and advancing a shared development agenda. In this context, I'm asking Standard Group to stand down from its previous posture of heightened criticism towards the government. The time has come for responsible engagement, one that promotes stability, reconciliation, and progress for all Kenyans. Freedom of the press remains vital, but it must now serve the higher purpose of national cohesion and constructive dialogue. Let's move forward together, building bridges, not walls. Then kakua Gideon Moi, EGH. You notice signatures za wadosi waga very simple. Check your signature jo ya Gideon Moi. Unajua kwa nini jo? Because ukishow up pale kwa corridor umeenda kuibia Gideon Moi na unanuka jasho, they'll just know you were saying you were given this check for 100 million, lakini tunanusa makwapa yako, ngoja hapo tukuitie polisi. Uko hapana hapana, unabaki umeshikwa. Like signature ni simple. Signature ya kama sisi wale tumesota jo. Mi signature yangu mpaka leo jo hata sijuagi kuitandika. Muitandikaga hivi leo, kesho naitandika in a different way, mpaka nashindagwa ni gani hizi. So what ended up happening is of course I had to go to like the KANU page and check, was this actually true? And what happened, nikaenda kwa KANU and the only thing I could see was a letter ya 6 days ago. Kumbuka this was supposed to be a new letter from KANU. Na the letter ya 6 days ago ilikuwa ni Honorable Gideon Moi to contest for Baringo senatorial by-election. Ikakuwa ni KANU wishes to formally announce the following, that following extensive consultations, deliberations and consensus within the party and with the people of Baringo, our national chairman Gideon Moi has been nominated as the party's candidate for the forthcoming Baringo senatorial by-election. Alafu this time hii letter ilikuwa signed by Manasseh Nyainda. So do I believe that Standard have been told to stand down? No. And if that was actually true and Standard were told to stand down, this would be very bad for them. Because unajua, like right now, people don't want to believe that you're just reporting by being vindictive and not reporting facts. People want to believe that you're reporting facts. So I think if you are to ask me, that was a bullshit letter. And nilichekiwa se kadhaa wakishare wakisema that hey, hii kitu imehappen, hii kitu imehappen, but yeah, that was just a bullshit nini. And what other bullshit did I see? Kuna hii video ilikuwa ina go round, and I don't know, hii video, one thing is imepitwa na time, but hii video ingetokea 2027, hey, Wakenya vile mnakuanga na za ovyo, mngevotia Murkomen. Yani unaona vile Murkomen anakula hii mahindi, he's very relatable. Najua hizi viatu amevaa maybe ni viatu za $2000, lakini vile anakula hii mahindi kama vile mimi ukula mahindi kwa nyumba ya nyanyangu, wacha nimpatie kura yangu. Tunakuwaga wajinga hivyo. Hizi ndio vitu zilikuwa zinatubamba jo. Mnafanyaga jo, Ruto anaenda pahali jo anakula mahindi jo, na hajisikii kukula hii mahindi. Fanyaga jo, Ruto alikuwa anaenda kwa tu utu tumkahawa jo, yuko pale anakunywa chai ingine. Naangalia chai iko na hell to the no, no, I ain't taking that. Na mimi kumbuka sijaiva viatu za Gucci na sijaiva W, sijaiva SR Stefano Ricci, but kuna vitu nilikuwa nacheki Ruto akikunywa niko hell no, I'm not drinking that. But this is what the politicians know. They know that the average Kenyan gets sujaz, like kuna vitu za kipumbavu tufurahisha. Like a politician anakula mahindi, all of a sudden now he's humble. Why the hell are you humble? No, kula mahindi. We ni msee ulikuwa unakula like tuwacheza ovyo. So kulikuwa na hiyo, but tukimalizia tumalizie na nini jo? I think tumalizie na hii story. Kuna Story fulani nimekuwa nikicheki ya this like old African politicians, and they've become so old that they don't even go for protests. I don't know, to campaign. So first of all ilikuwa ira inaitwa Paul Biya. Paul Biya ina run huko maside za Cameroon. So iliget ka msee fulani kanatembea around kuzira ya ni mzee, inasemekana sijui kwa 97. I don't know how true that shit is. But akamsee kanatembea na puppet ira ya, alafu wametengeneza mpaka wife wa ira ya jo, kwa hizi country rani wakacho ni nchi shitole kabisa. So after kuchekia I was like, oh, okay, that's not bad. But then what happened, jo? Next door neighbors, jo, Uganda pia wamejoin the same bull-ish. And so in Uganda kuna pia ka puppet master jo. So hii ya Uganda ilikuwa interesting kwa sababu nashindwa, Museveni amehang kwa gari aje? Then unacheki Museveni ni puppet. Alafu kile iko je, hiyo gari kuna raya the puppet master nika inatumia miguu jo kufanya Museveni abaki amenini jo. Alafu puppet master pia amevaa kama Museveni jo. Inakuwaga Africa for you, man. Alafu kuna raya ilisema like mwafu ukiita Kenya nchi shitole hauichukui vibaya, Trump akichukua nchi shitole unachukua vibaya. Mi ya Trump naichukua vibaya cause Trump inakuwaga strictly based on rangi ya ngozi, haikuwagi based on anything. Ile time alizusha juu ya immigrants au kutoka nchi shitole, alisema wangetaka immigrants kutoka manchi ka Norway, Sweden, whatever, whatever. But at the end of the day wanateta juu ya immigrants, so what does that mean? Plus at the end of the day tunajua tunatoka nchi shitole, si lazima tuambiwe, lakini sisi wenyewe tukisema tunatoka, hiyo ni sawa. Mtu mwingine anasema kwa nini? Eh? So amka mapema, enda utafute pesa, na kama uko hapa Nairobi chunga jo. Wale magoons walikuwa released on the 17th of June, they are still on patrol. Iko Nini.